Mungu akubariki tena, mtu wa Mungu. Karibu sana. Ni usaidizi gani utapokea unaposhiriki meza ya Bwana? Unaposhiriki meza ya Bwana, kuna usaidizi utapokea wakati umeshiriki ile meza. Kuna ule uwezo wa kukumbuka, wa kukumbuka wakati unataka kutenda dhambi, unakumbuka, oh, Yesu alikufa kwa ajili yangu. Wakati unataka kufanya jambo baya, unastukia kuna uwezo fulani unakukumbusha kutenda mema. Sasa ule uwezo wa kukumbusha kutenda mema, utakuwa na ule uwezo wa kukusaidia kushinda dhambi. Utakuwa unakumbushwa kufanyia Mungu kazi, utakuwa unakumbushwa mapenzi ya Mungu. Sasa ile sauti ya giza itashindwa na hii sauti ya nuru, kwa sababu wewe utakuwa umeshiriki ile damu, utakuwa umeshiriki ile meza ya Bwana ambaye ni mwili wa Kristo na damu ya Yesu Kristo. Kwa hivyo utakuwa na ule uwezo wa kukumbuka, wa kukumbuka. Wakati utakuwa unachanganyikiwa, ukichanganyikiwa kidogo, ukichanganyikiwa kidogo, tena ule uwezo unakuja unakuinua katika ulimwengu wa kiroho, unainuliwa kiroho kukumbuka, ili ufanye mapenzi ya Mungu, ili ufanye mapenzi ya Mungu, ili umtumikie Mungu, uendelee. Wakati utakuwa unachanganyikiwa ni kama unataka kurudi nyuma, tena ule uwezo unakusongeza mbele. Unachanganyikiwa ni kama unataka kurudi nyuma, tena unakuwa na ule uwezo wa kuendelea mbele, wa kuendelea mbele. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki.